Labda kwa masuperstar hapa nyumbani kwetu sasa, ni mtu gani ambaye sana waga unafagilia ambaye unamkubali sana kinoma?
Bembe Boy. Kwanza mama hawezi kuniambia hivyo kwa sababu kichwa cha mtu ndo serikali yake. Kama serikali yangu inanituma hivyo, ndo hivyo. Yeye ashagawahi kuniambia na mimi nishagawahi kumwambia. Si ni kitu cha kawaida kwa watu wapendana wao.
Yes.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Oya, kufa na stress kambini ni ugonjwa wa kujitakia. Poa nasi Sadi TV, niite Bienvenue mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanangu wa Korea wanasemaga na mimi kuita John Uni, wanangu wa China wanaita Zenshen kutoka Zen Family. Nyuma kamera amehusika nani? Maston OG kutoka Sadi TV. Pia niko na mwanangu East African Boy Chocho Brown aka Wakishua. Siku ya leo bana, nimepoa na bi mkubwa hapa, mtu wa Wiz Gang. Na amekuwa ni partner sana, mtu wa karibu ambaye anajua vitu vingi kuhusu Wiz Gang. Niko na Sophie Bani, nilete mbele ya screen yako aongee mengi sana, akujuze mengi sana ambayo ulikuwa uyajui na ambayo ulikuwa unayafahamu. Yes, atakwambia anaitwa nani. Ayopo unanifahamu tayari, na huyu hapa ni mgeni mbele ya media yako, mbele ya screen yako ya Sadi TV. Nikusika kama kwa round ya kwanza bana, sub, like na comment, utakuwa umetisha sana. Kwa comment hapo ili nikupate, nikujibu, nikueleweshe issue ikoje. Oya, kodi ya Wiz Gang hii. Usichonge mengi sana. Inakuwaje mama?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Sema nao kwanza, tukuite nani?
Naitwa Auntie.
Anje.
Auntie, yani mimi ni shangazi wa kila mtu.
Ah, unaitwa Aunt.
Yeah.
Aunt yake Wiz Gang ama vipi?
Wa kila mtu.
Aunt wa kila mtu.
Yeah.
Oya, wewe hivi mara ya kwanza kukutana na Wiz Gang, mlikutana maeneo gani?
Uwanjani.
Uwanjani?
Ndio.
Ah, na ilikuwaje kuwaje hadi ukawa ni mtu wa karibu sana, mkono wa kulia wa Wiz Gang?
Ilikuwa kwaje?
Yes.
Ilikuwa kama wengine inavyokuaga.
Yaani kawaida sana.
Yeah.
Labda kabla ya kukutana na Wiz Gang ulikutana na mawasiliano naye au tuseme ilitokea kama bahati nasibu tu?
Ya kwanza mimi Wiz Gang nilikuwa na mazoea naye lakini sio kiivo.
Yes, unajua star.
Tunaongea wewe, mambo ni aje itikeli sana. Yaani pigo kama hizo.
Yes.
Ya mwisho wa siku ndo ikatokea hivyo, ndo hivyo tena yani tukajikuta.
Okay.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho kilikushawishi sana kumkubali Wiz Gang na kuwa mtu wa kwanza kumfuatilia sana kupitia kwanza kazi zake ambazo anazifanya za music hadi mambo yake mengine ya private huko ambayo unayafahamu wewe kama wewe?
Kitu gani kilisababisha mimi nikajua hivyo?
Yes.
Kwa sababu yeye mwenyewe alitaka nijue. Yeah. Hata hivyo muziki zake nilikuwa naziona. Ila mimi nilikuwa tu namchukulia kawaida kama wasanii wengine. Yeah.
Labda tujuze mwanetu, unaishi pande gani?
Naishi je.
Je, ya kwanza pale. Kijiji cha wajanja hicho unajua.
Ndio hivyo. Naishi
Afu ulivyokaa unajua kama mtoto fulani wa Arusha kule kwetu Ngalelo kule wazee wa mkono wa kushoto hapa tu. Au sio?
labda
Afu ni siri gani ambayo uligundua kwenye bridge hadi ukaamua kushevu na kuacha mtindo fulani hivi kama mimi afu ukaweka bridge?
sio eti ni siri gani niliyoigundua. Yaani ni kama tu wewe hapo unavyojisikia nisheviwe, niweke super black.
Yeah. Labda kwenye maisha yako vile vitu vya kupangiwa na wazazi waga vipo au havipo?
Vipo.
Ikitokea mzazi akamwambia kwamba oya, hiyo style ya kushevu bara na mibridge toa, unafanyeje?
Kwanza mama hawezi kuniambia hivyo kwa sababu kichwa cha mtu ndo serikali yake. Kama serikali yangu inanituma hivyo, ndo hivyo.
Lakini sometimes unaweza kumuelewa mama ukatoa.
Ndio naweza kutoa. Tena
Labda kwa kutoa kwa style hiyo sasa itabidi ushevu upara afu tupie wigi kwa juu. Itawezekana ama vipi?
wigi sio kweli.
Haya bana, unajua mashabiki wengi wa Wiz Gang baada ya kuona kuwa mtu wa karibu sana na Wiz Gang wanajaji mengi sana. Wengine wanasema kwamba we ni mke wa Wiz Gang mtarajiwa ama vipi? Tutake siku ya leo tuweke wazi tujue mambo mengi sana ambayo yalikuwa yako private, tuweke kuwa public siku ya leo ili mashabiki wa Wiz Gang ambao wanakutazama kupitia skrini zetu za Sadi TV wajue siku ya leo.
Inawezekana.
Inawezekana ukawa mama mtu ama vipi?
Ndio.
Kwa tuseme tayari umewahi kumwambia Wiz Gang kama unampenda, yeye amewahi kuambia mambo kama nayo?
Yeye ashagawahi kuniambia na mimi nishagawahi kumwambia. Si ni kitu cha kawaida kwa watu wapendana wao.
Yes. Labda kati yenu alimwambia mwenzake kwamba anampenda sasa ni nani?
Aliyeanza kumwambia mwenzake kama anampenda. Wiz Gang ndo alianza kuniambia.
Wiz Gang, kwa nini asiwe wewe? Okay, na labda Wiz Gang alipokuambia kwamba anakupenda au sio? Ile amekukubali, oya mimi nimekufa na wewe. Ilichukua muda wa sekunde ngapi au dakika ngapi au siku ngapi ili na wewe umpe ile jibu la kiutu uzima kwamba na mimi ndo nimekufa?
Miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndio.
Alipiga mguu sana kwenda rudi kwenda rudi eti.
Ndio.
Alafu kwenye zile harakati za kumsumbua Wizzy Gang anakuja kutafuta ili apewe jibu la kupendwa au kukataliwa. Wewe ulikuwa unajisikiaje ili kumsumbua star anakuja na narudi sasa?
Nilikuwa najisikia raha sana.
Raha kivipi? Au ndio ile kumsumbua mtu ambaye una
Sababu mimi na wasanii ni vitu viwili vilikuwa tofauti sana.
Yes.
Kwa sababu yeye akileta brandi kwangu na mimi namuonesha wewe jishushe.
Mimi mwenyewe najielewa hapa imekaa.
Itikeli kama hizo, wewe unaelewa zile.
Yes.
Yeah.
Hivi labda dada auntie. Mimi sikuite dada, niseme tu auntie au sio kama ulivyosema. Hivi ni nguo gani ambayo auntie kabisa hawezi akatupia kwenye mwili wake?
Mimi nikasema Wizzy amependeza.
Hii nguo ambayo wewe huwezi ukavaa kabisa, eti mimi siwezi nikavaa.
Sioni.
Gauni unatupia?
Ndio.
Vitenge vitenge vile vya kina mama anafunga funga.
Hapana.
Kwa nini usitupie vitu kama na vile sasa?
Kwa sababu sivifagirii.
Au ndo tuseme sio pigo zako kivile.
Yaani mi gauni navaa, sketi navaa, kipensi kama unavyoona, suruali, kola, gauni, vitu kama hivyo, lakini kitenge sijawahi.
Lakini vitenge. Yeah. Ikitokea ndo umezaa sasa, unajua kuna hali fulani na lazimu mtu unatakiwa unabadilika kiasi fulani au si kitenge kile kitakusaidia kubebea mtoto mgongoni nini, itabidi tu. Je, itawezekana ama vipi?
Si unasikia kama nitakuwa nishazaa. Hapo tayari nitakuwa nishaitwa mama.
Okay, labda una plani gani kwenye maisha yako na Wizzy Gang sasa? Kwenye maisha yale ya kupendana pendana au sio? Maplani mengi sana. Kwenye maisha, kwenye mchakato mzima wa kumzalia Wizzy Gang watoto, unatamani kumzalia kama watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu. Kwa nini mbona wengi sana?
Kwa sababu ndo nataka kuwazaa katika maisha yangu.
Kwa tuseme Wizzy Gang ni mwanamume wangapi wewe kutokea kumpenda sana kumkubali?
Wa kwanza.
Mwanamume wa kwanza.
Ndio.
Ila kabla Wizzy Gang uliwahi kumpenda mtoto wa mtu akakuzingua hivi ama vipi?
Mimi na akili zangu hizi.
Yes.
Labda ilitokea.
Okay, labda kwa masuperstar hapa nyumbani kwetu sasa, ni mtu gani ambaye sana waga unafagilia ambaye unamkubali sana kinoma?
Bembe Boy.
Ah, Bembe Boy. Kumbe unakubali hiyo kodi na wewe.
Ndio.
Labda ni ngoma gani ambayo ulikubali ya Bembe Boy hapo mwanetu?
Ngoma za nani za Bembe Boy ni nyingi sana.
Labda kwa sasa ambao unaikubali eti hii ni kiplay hata Wizzy akiikuta na ipiga hapa tuna dance wote.
Sio kweli.
Au ndo hii ambayo ilimpeleka mjini mwanetu, tuambie.
Hapana, sio hiyo. Kwanza hii mimi hata sifagili.
Hajakubali, lakini zingine kibao unazo kwenye simu.
Inawezekana.
Hivi sio kutokea una play ngoma ya msanii mwingine afu Wizzy Gang akakukuta wewe kama mtu wake wa karibu akamind?
Haijawahi kutokea.
Anachukulia kawaida tu.
Ndio.
Anaelewa maana ni kitu, yani kuna burudani zingine ni vigumu kumzuia mtu, wewe usifanye hivi usifanye hivi au si. Hivi ni kitu gani ambacho ushawahi kumshauria Wizzy Gang achana na hiki kitu akawa ni mgumu kabisa kuachana nacho?
Kitu gani? Ah, hakipo.
Kipo.
Ndio.
Tukiachana na maisha ya kimuziki, kuimba kwa Bembe Boy sasa, ni kitu gani kingine ambacho unakipenda kwake tofauti na kuimba sasa?
Kwa Wizzy Gang.
Bembe Boy sasa ambaye ulisema.
Ah, Bembe Boy mimi napendaga nyimbo zake, lakini Bembe Boy simfagilia hata kidogo.
Unapenda kuandika kwake nini, mashairi mengi au si?
Ya, lakini mimi sipendi itikeli zake, mimi sizifagilii.
Oh yeah. Waambie kitu kimoja mashabiki wa mume wako mtarajiwa sasa ambaye ni Wizzy Gang, waambie kitu kimoja.
Wazidi kumfuatilia na anawapenda sana.
Okay.
Kazi zipo.
Yes, na wewe kama pisi yake au wapendi ama vipi?
Labda naweza kusema hivyo. Hata mimi nawafagilia sana afu nawapenda.
Okay, vizuri sana. Haya, wewe unaambiwa kwamba huyu hapa ikiwezekana yao tutakula kipunga cha kutosha. Upande wa Wizzy Gang, Wizzy Gang anakuambia kwamba Suleiman alifika kwenye buku, yeye bado yuko kwenye sijui wawili sijui mmoja, bado sana, bado mwanzo, anakuambia hajatoka bado. Ni muda wa kujitafuta na mapotable na mapiskali. Ulikuwa na muda wote Mr. Mbavu Moya, ukitaka niite Zenshen. Mawasiliano yangu bana, alama ya kujumuisha 25576 32 96995. Ulikuwa na Maston nyuma ya kamera, creator huyo, afu nina Chocho Brown pale alihusika kushika mapicha picha kwenye exclusive ya siku ya leo ili kunogesha mambo yetu. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.